Iko na faida, lakini nitaitwa. Ambaye anasema sina cha kutumaini, sina kingine, sina duniani, sina mahala popote, kwa sababu najua kuna kuitwa, najua kuna hukumu, ila rohoni mwangu ambacho nakifurahia, sina hofu, nimejawa na amani. Je, unayo amani? Je, unayo amani ndani ya maisha yako? Leo Yesu akikuita, unayo amani au hauna kabisa? Usisahau maneno haya, usisahau unapoendelea kuishi. Aliyeimba alikuwa katika roho, Roho Mtakatifu akamshukia, akakutana na wimbo namna hii, alafu alipojitazama ndani akaona kuna amani, akajiriwa na Roho Mtakatifu, akasema sina cha kutumaini kingine isipokuwa Mungu pekee. Takuwaje mtumishi? Takuwaje mpendwa ndugu yangu? Je, takuwa nayo amani au la? Tengeneza maisha yako ili yakamfae Mungu. Huyo ndiye anayestahili kuabudiwa. Kila unapoamka, unapokuwa huna kitu, unapokuwa na mali, unapokuwa hali fulani ambayo ya huzuni, ya furaha, Mungu peke yake. Mungu. Mathayo sura 28 mstari wa 19 na wa 20. Kitabu kile cha Mathayo sura 28, sura 28 mstari wa 19 na 20. Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haleluya. Biblia inasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote mlioamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Somo linasema, una nini kinachokutambulisha wewe nawe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Ni mwanafunzi wa Yesu Kristo ama mwana wa Mungu ama mtu wa Mungu? Una kitu gani cha kukutambulisha kwamba wewe na wewe pia ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Tunajua katika Biblia wako ambao Yesu aliwachagua na wakawa wanafanya kazi yake. Wakati ndio somo. Una nini kinachokutambulisha wewe nao ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, ama ni mwana wa Mungu, ama ni mtu wa Mungu? Kitu gani kwenye maisha yako? Kitu gani kwenye kuishi kwako? Kitu gani? Kitu gani ambacho tu hata mtu akiona mwingine nasema huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Kitu gani?
Yesu asifiwe. Kipo kitu cha kukutambulisha wewe kuwa ni mwanafunzi wa Yesu ama si mwanafunzi wa Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu ama si mtu wa Mungu. Kipo kwenye maisha yako, kipo unapoamka, kipo unavyokwenda kazini, kipo unapoingia kanisani, kipo katikati ya kundi la wanyang'anyi, kipo kinachokutambulisha. Na kama hakipo, basi ni bure kuishi kwako, kwa sababu tunaishi kwa sababu ya Kristo. Bila Kristo mimi kuishi ni bure. Biblia inasema, akawaambia, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, kwa sababu ni lazima wawe wanafunzi, na kama watakuwa wanafunzi, basi watakuwa wanafunzi wa Yesu. Wakawe wanafunzi na mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msiishie hapo, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Tukisoma kitabu cha Marko sura ya 16, Marko sura ya 16 mstari wa 15. Kitabu kile cha Marko sura ya 16 mstari ule wa 15 na 17. Nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa jina kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Kifungua kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Mathayo anaeleza habari ya mtu kufanya kuwa mwanafunzi, lakini Marko anaeleza habari ya mtu kuwa mwamini, lakini Yohana anaeleza habari za mtu kumpokea Yesu ili akawe mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ukiangalia kama ni mfululizo mzuri, ningesema naanza na Yohana akuja na Mathayo na malizia, anza na Yohana kuja na Marko na malizia Mathayo. Anafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Anasema kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Akaeleza maneno yake hapo. Mungu anatufundisha nini? Mungu anatufundisha mtu anapookoka kwa mara ya kwanza au anampokea Yesu Kristo, anazaliwa kuwa mtoto wa Mungu. Akisha kuzaliwa kuwa mtoto wa Mungu, halafu anaanza kukua, anaanza kukua katika hali ya kiroho, anaanza kukua akilelewa. Kisoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari ule wa 2 wa Petro sura ile ya 2 mstari ule wa 2 inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Anapozaliwa anakutana kitu kinaitwa maziwa kama mtoto mchanga.
Akinyonya maziwa yale ya mama yake taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo kuna kiwango katika ukuaji wa maisha kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kipo kiwango, wataendelea kuvumilia taratibu, taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakutana na Marko, yeye anaelewa habari ya kuamini. Amini ndani ya moyo wako, kisha kuamini basi unakuwa mtoto wa Mungu au unafanya ufalme wa Bwana. Ukikutana na Mathayo anakuambia afanyike kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haishi kuzaliwa wala haishi kuamini, lakini tunataka aishie akiwa mwanafunzi wa Yesu. Na wanafunzi wa Yesu watakuja kuwa kamilifu sasa kiketi kwa mwalimu wake ambaye anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye anafanyika kuwa mwalimu wa wanafunzi wanaomwendea katika mambo ya kimungu, katika mambo ya kiroho, katika mambo ya kumjua Bwana au kumcha Mungu. Yesu Kristo ndiye top. Huyo ndiye mwalimu, na mwalimu anapofundisha anatamani wanafunzi wamwelewe anachokielezea. Yesu anakuwa mwalimu mpaka mfano wewe mwenyewe, anatamani hata waambukize tena wafanikiwe zaidi, hata kama akiombea wakafufuka au wakapona kwa namna ya maajabu ya jinsi gani, lakini anachotamani wafanikiwe. Kama mwalimu anayeweza kufundisha akishamwelekeza akafaulu, anatamani aone anaendelea mbele, anatamani aone anaendelea chuo kikuu, anatamani aone huyo mtu anafanikiwa zaidi na zaidi kuliko yeye, lakini kiu yake afanikiwe ila akae kwenye wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa baadaye, bado tunaendelea. Lakini anatamani awe mwanafunzi, na utafanyika kuwa mwanafunzi kwa vipengele mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Ili uendelee kuwemo kanisani au uendelee kuwemo darasani, kuna vitu ambavyo wanaviangalia walimu. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha kwanza ambacho ni cha msingi kabisa, nidhamu ya mwanafunzi ya kiroho, habari ya nidhamu. Sema ndio kama ni uti kama wa mgongo kwa ajili ya maisha ya mwanafunzi akiwa ndani ya kanisa, kwamba awe na nidhamu, awepo kwenye uwepo wa kufundishwa, lakini awe na nidhamu, na akifanya ukorofi ndani ya darasa ambayo mwalimu yupo, anatolewa nje. Lakini pia anaweza asitolewe nje, anashughulikiwa kwanza kwa stiki za ajabu. Wewe nidhamu yako sasa imenyooka, kaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima wanafunzi ambaye anajifunza awe na nidhamu. Asipokuwa na nidhamu, tunachukia mwalimu kwanza, hutampenda, utakuwa unaanza kuambia wengine huku, mwalimu huyu, mwalimu mnoku sana huyu, wewe subiri, namtengenezea kumbi, nimsubiri majira fulani akipita, alafu nimfundishe kwamba na huku mtaani sisi tupo. Unaanza kutengeneza mazingira fulani. Wanaweza asifiwe, kwa sababu humpendi, kwa sababu humfurahii. Inawezekana tu alikuadabisha ili ukae kwenye mstari, lakini wewe uliumia, ukasema mimi naahirisha na shule siendi tena. Kwani wangapi walioahirisha mambo ya kiroho? Wangapi? Wengine tu kidogo wamekosa, wanarekebishwa ndani ya kanisa ili wawe kama wanafunzi, lakini hapo hapo wamegeuka na kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupo katika hali ya wanafunzi kwa maana ya kwamba Mungu atufundishe, Mungu atuelekeze, Mungu atuonyeshe njia ambayo iko mbele tuweze kufanikiwa, ili baadaye tukawe na uzima wa milele, tukawe pamoja naye, tukaketi pamoja naye, tufurahi pamoja naye. Yeye anachotamani sisi tufaulu, sisi tuendelee vizuri, sisi tuendelee vyema, sisi tukamwone Bwana, sisi tukakutane naye. Ndiyo malengo ya mwalimu ambaye tuko nayo, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wanafunzi wanapendwa sana na mwalimu. Sema huyu mtoto huyu ana hekima mno. Huyu mtoto huyu hana ukorofi. Huyu mtoto huyu, hebu njoo nisaidie. Unashangaa anapewa karatasi, anasahihisha wenzako. Anaanza kuwasahihisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hujawahi kuona mtumishi anakuambia, hebu muadabishane nyie kwa nyie kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au katikati ya watoto wako kwenye familia, tunataka adabu. Kama mtu aende kwa adabu, utamshughulikia kwanza akae kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Asipokaa kwenye mstari, unasema wewe mtoto umekosa adabu. Nakushughulikia kwanza. Kwa hiyo nidhamu inamtengenezea mtu kuwa na neema fulani ya kupewa na mwalimu wake, lakini pia na kupata vitu vingine ambavyo wengine hawana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ana kitu cha tofauti. Haleluya. Haleluya. Katikati ya wanafunzi atakuwepo mwenye adabu. Hata mwalimu akisoma anasema huyu hata kama sipo nikampa mtihani hii ataigawa, kila mmoja atapata. Lakini nikimwachia huyu, huyu jamaa anaweza akaichana chana, huyu jamaa anaweza akaondoka nayo, huyu jamaa anaweza asigawe, huyu jamaa anaweza asifanye lolote, au akaitelekeza pale na ikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya mafundisho au maelekezo tunaendelea kuwa sisi ni wanafunzi. Katika wanafunzi tunasema ni ufunguo mkuu wa wanafunzi ambao ni nidhamu. Bila nidhamu huwezi kuwa mwanafunzi katika sehemu yoyote mafundisho. Lakini kwa Mungu sasa, bila nidhamu huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Waangalie wakina Petro, wakina Yohana, wakina nani, wote walikuwa katika hali ya nidhamu. Na kama wasingekuwa na nidhamu wasingechaguliwa. Anasema Bwana akaenda kuomba, akawapata wenye hekima, akawapata wenye maarifa, akawapata waliomcha Mungu, akawapata ambao wanajinyenyekeza, akawapata wanaojishusha, wale ambao wana nidhamu ya Mungu mwenyewe. Wala kwenda kuomba, kama ingekuwa ni issue tu ya kuchagua, basi angesimama na kuanza kuteua waweke hapa, waweke hapa, lakini ilimgharimu, akataka aone kwanza katika ulimwengu wa roho ni nani ambaye ana nidhamu, ni nani ambaye anaweza akawa mwanafunzi katika upande wangu, nikiketi darasani akanisikiliza na akanisaidia mengine ambayo nakuwa labda sipo. Oh, ni nani? Ni nani ambaye anaweza kunisaidia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo ya Mungu, wewe unasema kwamba mwanafunzi anaweza kujinidhamisha kuomba yeye mwenyewe. Kama anahitaji maombi, huyo mtu haelekezwi wala mtu huwezi kumbembeleza katika masuala ya kuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatambua mimi ni mwanafunzi. Kama ni mwanafunzi, nitachukua daftari, nitakuwa na kalamu, nitaendelea kujisomea. Kwa nini? Huko mbeleni kuna mtihani wa kufanya. Kwa sababu kama kuna mtihani wa kufanya, niende kwenye maombi, nikafanye maombi, wala tusubiri mtu, kwa sababu inawezekana vita inayokuja haihusu fulani, maana mimi natakiwa niwe na maksi za kwangu. Kwa hiyo niende kwenye chumba fulani nijifungue, nianze kuomba. Kwa hiyo ataanza kuomba, ataanza kuomba, ataanza kuomboleza, atajililia mwenyewe, atawapeleka watoto wake. Atalazimishwa na mtu, anaingia kwenye chumba cha kuomba. Mtu habembelezi, maana yake anajinidhamisha yeye mwenyewe, hamsubiri mtu wala kwamba nasubiri maombi ya kanisa kama unavyosikia hapa kwamba Ijumaa na maombi ya kanisa, basi ndio tunakuja wote. Hapana, yeye hana hicho. Hata kama inatokea basi anaunga, lakini akijua kesho kuna mtihani hawezi kulala. Atachukua daftari, atachukua Biblia, atachukua sijui masomo ya gani, ataendelea kupitia, ataendelea kupitia, ataendelea kupitia. Baadaye akienda jajeni na kujiombea, Bwana nakuwa mjinga kiasi hiki, nikiomba au nikisoma hiki sikishiki vizuri, Bwana ninasahau kila mara. Kuna shida gani kwenye akili yako? Anaingia kwenye maombi, anaanza kuomba, anaanza kuomba, hamsubiri mtu, hamsubiri mtu. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanafunzi, anaendelea kujifunza. Huyu mwanafunzi hujinidhamisha kusoma neno, huyu mwanafunzi anafunga kwa kujionyesha mwenyewe, huyu mwanafunzi.
Ninapaswa niwahi ibada, natakiwa niwepo tena bila kukosa, natakiwa nimtumikie Bwana kwa moyo wa kupenda, wala sio kwamba eti kwa sababu watu wanione. Hapana, kwa sababu najua kesho yako ninaweza kupata mtihani, itakuwaje? Nitaweza kufaulu au nitafeli? Kama nitafeli, basi anaingia kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu na wengine anaingia ili aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Kama na mimi nipo Bwana, kaombe tu kanisani. Swala sio kuomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Swala sio kuonekana. Swala ni kwamba unatambua kesho yako itakuwaje. Kama uelewi mwalimu atatunga swali gani, unaweza ukasoma kapeji kamoja hapo ukaendelea kurelax kwamba toka nilipookoka basi mimi Bwana, masuala ya kuomba, masuala ya kufunga, masuala Bwana mimi ya kujishughulisha na mambo ya Mungu, haya mchango hainihusu mimi. Ninachojua nilipokea Yesu na kuangalia mpaka mwisho, alafu anaangalia. Na wengine wanakuta na daftari kunaitwa summaries, anaanza kusummarize. Bwana Yesu asifiwe. Anajichunguza mwenyewe, anajipima, je, ninakuwa au nashuka? Anaanza kucheki hivi, mwalimu alisema nitaje vitu vya aina vitatu, hebu nivitaje bila kuangalia. Anaanza kuangalia, anaanza kuangalia, mara anaishia kimoja, mara viwili, mara vingine vinagongana pointi huko na huko. Bwana Yesu asifiwe. Anajikagua mwenyewe mtu wa Mungu, kwa sababu hajui kwamba anakutana na jaribu gani, kwa sababu haelewi. Ndio maana tunafanyaje? Wengine tunasema Bwana anaweza kanitokea kwenye matoleo, ngoja niamke nikamtolee Bwana kwa sababu ni wajibu wangu. Unamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua Bwana hawezi tu kuangalia sadaka hii, anaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa Bwana, anaendelea kuomba peke yake. Wewe anasema lakini Mungu, inawezekana sijui au sauti ya Mungu naipata kwa njia ipi, ni kuhubiriwa tu. Hapana, nichukue Biblia, anaanza kusoma neno la Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kushangaa, hivi inakuwaje? Hivi niendelee tu kuamini kwamba niliyotoa sadaka inatosha, nisibebe kama matunda kutoka kwa mtumishi wa Mungu? Bwana inatosha Bwana. Unajua mtihani ambao unakuja mbele yako sijui. Unabeba jongoo unapeleka kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu. Kumbe alikuwa anahitaji na maombi yao kwamba atakayeleta tu apokee hitaji lake, na wakati huo huo na wewe kuna jaribu linakuja mbele yako. Bwana naye analipitisha huko, wewe tunabaki salama. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi anaendelea kupekua kila sehemu, kila sehemu, kila sehemu, kila sehemu, anahakikisha daftari nzima au na topiki zote au maada zote alizo. Je, una nini kinachokutambulisha kuwa na wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Haleluya! Kama wanafunzi ni hiyo tunazotelekeza tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maisha ambayo tunaishi sasa, tuko sisi wenyewe, mwalimu wetu hayupo, tumemwacha kule shuleni, maanake tumemwacha, maana tuko mbali naye. Kama ni mchungaji basi yuko nyumbani, sisi tuna maisha yetu huko, tunafanya kazi au tuko katika familia au katika mihangaiko. Sasa hayupo. Je, yale aliyokufundisha ndiyo unayafanyia kazi? Au anapomaliza kufundisha unayaacha kama mwanafunzi asiyejali, asiye na mabegi shuleni, asiyekuwa na daftari, asiyekuwa na kalamu, asiyefanya mtihani, asiyefanya chochote, yupo tu. Akiambia njoo mfagio, haina mfagio. Akiambia uwai, hawai, anachelewa. Lakini anapokitoa mpaka mtu aongezee ajazimishe, na hata akijazimisa bado na mimi naonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana Yesu Kristo ambaye ni mwalimu anayefundisha kwa mambo ya kiroho, watu waweza kufundishwa hakiwasaidii. Wamejaza notes nyingi kwenye mafaili, kwenye madaftari ni nyingi, lakini hazifuatiliwi. Mtihani hayajui yote. Imekuja ajali kwa amenisingizia. Sasa niliposhindwa ikabidi nimkwide, nikamtandika.
Nimemshughulikia na amekipata. Ndio maisha unayoyasikia. Ukijua kwamba mwalimu tuliye naye ni wa mambo ya rohoni, mwalimu tuliye naye anafundisha vita ya rohoni, halafu wewe unakwenda kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na unategemea utashinda. Huwezi kushinda. Vita tuliyo nayo ni ya kiroho. Kama ni ya kiroho, tunaye mwalimu wa kiroho. Je, anatufundisha? Je, tuna nini cha utambulisho ndani yetu kwamba na sisi ni wanafunzi wa Yesu? Kipo au hakipo? Au ni maneno? Au ni masengenyo? Au ni wasemaji? Tunajua kupanga maneno, tunajua kujiosha, kujisafisha kwa wengine, kuonekana kuwa ni bora, wakati aliye bora ni mmoja tu ambaye ni Kristo. Wengine wote wanafuata. Wewe una kitu gani cha kutambulishwa kwamba nawe ni mwanafunzi wa Yesu